Ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi na Balozi Dr. Ali Kakurwa, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, na mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana sana Mheshimiwa Bashiru kwa uteuzi huu na kiapo alichochukua leo, na kwa niaba ya Mheshimiwa Spika nilete salamu zake maalum. Mheshimiwa Rais anashukuru kwa huu uteuzi ambao ni wazi unajaza nafasi ya mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki, lakini anaahidi ushirikiano, kuendelea kushirikiana na serikali kwa ujumla, lakini pia kwa kutambua nafasi hii kubwa sana katika taifa letu, ameahidi kumpa Mheshimiwa Bashiru ushirikiano anaostahili. Pamoja na salamu hizo ambazo amezitoa, amesema niseme hayo machache na ni kuombe ule ushirikiano ambao tulikuwa tunauzungumza aliokuwa nao mtangulizi wako, tunautarajia pia kutoka kwako, kwa maana ya kuwa kiungo kati ya serikali lakini pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu wazi mambo mengi kabla hayajaletwa bungeni yanapita mikononi mwako, na kwa muktadha huo tunaamini kwamba ushirikiano uliokuwepo utaendelea kuwepo. Mheshimiwa Rais, sisi kama bunge, na hapa kwa sababu unazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutoa ushirikiano ambao umekuwepo na wewe umekuwa ukituheshimu sana kama mhimili, na sisi tutaendelea kufanya hivyo. Na kwa hili ambalo umetupa fursa siku ya leo ya kuwepo hapa kushuhudia kuapishwa kwa Katibu Mkuu Kiongozi, tunakushukuru na tunaendelea kusema na sisi tutaendelea kutoa ushirikiano katika yote, na usiwe na wasiwasi na hayo ambayo yanaendelea huko pengine, lakini bunge limejipanga vizuri na Mheshimiwa Spika amejipanga vizuri kwa kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo uliinadi na sasa unaenda kuisimamia itekelezwe, basi na sisi tunaomba ushirikiano wako kwa yale ambayo tutayapitisha bungeni, basi upande wa serikali tunaamini utaweza kuyasimamia vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa fursa hii ya kuzungumza ninakushukuru, na pia kwa ujumla wake asante sana kwa niaba ya Mheshimiwa Spika. Asanteni sana.